Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Cleopatra, mwanamke anayezaniwa kuwa mrembo kushinda wote ulimwenguni. Jina lake limetajwa sana kwenye vitabu vya hadithi za mapenzi, limetumika kwenye filamu mbalimbali duniani kuelezea uzuri wake usio na kifani. Na anachukuliwa ndiye mwanamke mzuri zaidi kuwahi kutokea duniani, na mpaka sasa hakuna aliyevunja rekodi au kukaribia kuvunja rekodi ya uzuri wake. Alikuwa anajipaka maziwa na asali kunogesha urembo wake, na ndio mwanzo wa dunia kuanza kutumia losheni, cream zenye mchanganyiko wa asali au maziwa katika kurembesha ngozi za warembo. Watu mbalimbali wamekuwa wakiwapa watoto wao wa kike jina la Cleopatra kwa dhana hiyo hiyo kwamba watakuwa warembo kama Cleopatra alivyokuwa, na ndiyo maana baadhi ya saluni za kike utakuta zinaitwa Cleopatra Saloon. Lengo ni kuonesha hapo ndipo nyumbani kwa malkia wa urembo duniani. Wanawake mbalimbali duniani wamejaribu kujitutumua mfikie Cleopatra, lakini wameishia kuchemsha na kuwa fotokopi tu. Cleopatra original amebaki kuwa yule yule jana, leo na hata kesho. Lakini je, ni nani huyu Cleopatra? Vitabu vya historia vinaonyesha alikuwa mtawala Misri akisaidiana na kaka yake anaitwa Ptolemy wa nane, baada ya kuachiwa urithi na baba yao ili wawe watawala wa Misri kwa kushirikiana. Historia inasema Cleopatra hakuwa na kipaji cha uongozi, bali alikuwa anatumia uzuri wake wa sura kama kinga dhidi ya uongozi wake mbovu. Mwaka 48 BC, Cleopatra alikutana na mfalme wa Roma Julius Caesar aliyeingia Misri kwa ajili ya kumtafuta rafiki yake aliyemsaliti anayefahamika kwa jina la Pompeius aliyekimbilia nchini Misri kutoka Roma. Kaisar alikuwa anasifika kwa uhodari wa vita, alienda kumtafuta Pompeius ili amuue. Lakini kwa kumwogopa Kaisar, utawala wa Cleopatra na kaka yake ukaamua kumuua Pompeius, na Kaisar alivyowasili akamkabidhi kichwa chake. Baada ya kufika Misri, Julius Caesar hakurudi tena Roma kutokana na kulisha limbwata la uzuri wa Cleopatra. Akalowea Misri na kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Cleopatra. Ili kumfurahia zaidi, akaahidi kumsaidia Cleopatra kupigana vita na kaka yake ili abaki kuwa mtawala pekee wa Misri, kitu ambacho alifanikiwa. Na Ptolemy wa nane akauawa na majeshi ya dada yake kwa msaada wa Kaisar. Julius Caesar baadaye aliondoka kurudi Roma, huku nyuma akapata taarifa kwamba Cleopatra amejifungua mtoto wa kiume anayefanana naye. Akamuita jina la Kaisarioni, Kaisar mdogo, na akamwalika Cleopatra aende Roma na mwanaye wakaponde raha. Na kweli Cleopatra akaenda Roma, ambako aliishi jumba la kifalme kwa miaka kadhaa kabla ya kurudi Misri baada ya Kaisar kuuawa kwa kuchomwa visu bungeni, katika tukio ambalo hata ndugu zake akiwemo Blatasi walishiriki. Baada ya kifo cha Julius Caesar, rafiki yake kipenzi Makosi akaamua kulipiza kisasi kwa wote waliomuua, na mmoja wa watu waliotuhumiwa kushawishi mauaji yale alikuwa ni Cleopatra. Hivyo aliitwa akajibu mashtaka huko Roma. Akajiandaa vizuri kwa kujipaka manukato ghali zaidi, nguo nzuri na mapambo ya kufa mtu, tayari kwenda kumkabili Makosi. Mtazamaji wa HMG upo hapo, twende kazi. Manukato ghali kwa ajili ya kwenda huko kujibu mashtaka, kuna nini? Baada ya kufika alihojiwa na maelezo yake yakawaridhisha, hivyo akarudi Misri salama wasalimini, lakini akiwa ameacha mwaliko wa Makusi kutembelea Misri. Makusi akawasili baadaye Misri kuitikia wito wa Cleopatra, ambako alipokelewa vizuri na kukaa kwa muda. Na katika kukaa kwake hapo akamtundika mimba Cleopatra, ambapo alijifungua watoto mapacha wa kiume. Makusi aliporudi Roma akamwalika Cleopatra na wanaye kuitembelea Roma tena. Na baada ya Cleopatra kwenda Roma alifunga naye ndoa ya kifahari. Watoto wote watatu akiwemo yule wa Kaisar akawapa urithi mkubwa, kitendo kilichomuuzi mkwe wake Julius Caesar. Aliona uchungu wa mali ya mjomba wake kitapanywa hovyo. Akaanzisha vita na kumuua Marcus. Cleopatra baada ya kuona hivyo aliogopa, akaamua kunywa sumu ya ASP. Hii ni aina ya sumu ya nyoka, na nyingine akapaka kwenye matiti yake, na baada ya muda akafariki akiwa amekaa kwenye kiti chake cha ufalme kilichokuwa kimetengenezwa kwa dhahabu tupu. Hii ni HMG, chaneli ya Kiafrika, Back to Africa.
Endelea kufuatilia makala hizi hapa hapa. Usisahau kudondosha komenti, like, share, subscribe. Asante kwa kutazama.